Leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kujenga umoja, na mnaamini mtu ambaye ataleta umoja ni mimi. Katika hili nawaombeni Wanakyela, msio na wasiwasi. Labda nieleze tu kitu kidogo na ufafanuzi mdogo. Maana ya mbunge ni mwakilishi wetu sisi wote, na kama ni mwakilishi wetu sisi ni lazima atokane na sisi. Na mimi mnayeniona mbele yenu nimetokana na ninyi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi ninayajua matatizo ya Kyela, sitaki kusimuliwa. Na ili uwe mwakilishi mzuri lazima matatizo na wewe uyaishi. Mimi Wanakyela matatizo nimeyaishi, na ndiyo maana nasema mimi ninafaa mnichague. Kama ni tatizo la maji mimi nalijua.
Mambo mbaya.
Ninaona mama yangu anaposumbuka kwenda kuteka maji mtoni Kiwira. Ninawaona bibi zangu wanaposumbuka kwenda kuteka maji Kiwira kwa kipindi. Ilani hii inanielekeza, inasema ni lazima tatizo la maji Kyela liishe.
Sikia hiyo,
Lakini mimi nimeshuhudia unapokaa stendi ya Kyela, unaponyesha mvua huna mahali pa kukimbilia. Matatizo ya Kyela nayajua. Ndiyo maana nataka niwaambie Wanakyela, maombi yenu hayajaenda tofauti, yameenda kwa mtu ambaye mnamtegemea, ambaye anajua matatizo.
sikia hiyo,
Wanakyela, naomba niwaambie matatizo tulionayo ni mengi, huwezi ukaeleza moja moja, lakini suluhisho lake, majawabu yake yako kwenye hiki kitabu ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika mazungumzo yetu ninyi mmesikia, hakuna mtu ambaye atatuletea maendeleo Wanakyela, na ndio maana kwenye kauli yangu ninawaambia mimi nitakuwa sio kiongozi wa kimla, mimi sitakuwa mbabe, bali nitakuwa mtumishi wenu.
sikia hiyo.
Rais John Pombe Magufuli ametuagiza Wanakyela na ametuagiza viongozi wote kwamba sisi tusiwe viongozi bali tuwe watumishi wenu. Sasa mimi naenda kuwa mtumishi wenu wa kweli. Kwa nini nitakuwa mtumishi wenu? Kwa sababu mimi nafikika, mnanifahamu vizuri, mnaweza kuniita muda wote mnaotaka. Ndiyo maana nasema mimi ni mtumishi wenu. Wanakyela, niwaombe jambo moja tu, na mimi babangu Mangula, Kyela unaijua, mpaka sasa wanamshukuru rais wetu John Pombe Magufuli, sio kwa maendeleo tu aliyoyaleta, lakini kitendo cha kuwakubalia maombi walioleta wajumbe wa mkutano mkuu kwamba mbunge wetu awe ni Ali Kinanasi, awe ni Ali Mlagila, kitendo cha kuyakubali leo John Pombe Magufuli anachukua pointi Kyela. Sio rahisi kila mmoja akasema shukrani hizi. Naomba pia kwa niaba ya Wanakyela tumshukuru sana John Pombe Magufuli kwa kumnilisha mtoto